Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, bwana, hii ni kamera mwandishi. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo, lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi isiwe inakupita, ila uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa tena kwa wakati kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho siku hii ya leo kamera mwandishi imeweza kukumulikia. Na leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako jangwa la Young Africans, ambapo hapa Yanga bwana kukutana robo fainali na timu hizi hapa. Ni timu gani hizo ambazo huenda kwa namna moja ama nyingine zikakutana na Dar es Salaam Young Africans? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Sasa habari kamili ni kwamba Yanga bwana inaweza kukutana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast au timu itakayoongoza kundi A au C kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo itafanyika mwishoni mwa mwezi huu na mwanzoni mwa mechi ijayo. Kitendo cha kumaliza katika nafasi ya pili baada ya kufungwa bao 1-0 na Al Ahly ya Misri huko Cairo, Misri, kinaifanya Yanga imalize ikiwa nafasi ya pili kwenye kundi D na pointi zake 8 nyuma ya Al Ahly ambayo ni kinara ikiwa na pointi 12. Kwa mujibu wa kanuni za mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, timu inayomaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi inakutana na timu iliyoongoza kundi lingine katika hatua ya robo fainali. Lakini pia katika hatua hiyo timu haiwezi kukutana na timu ambayo ilipangwa nayo kundi moja, jambo ambalo linaifanya Yanga iwe na uhakika wa kutokutana na Al Ahly. Kwa maana hiyo, Yanga inaweza kukutana na ASEC Mimosas ambayo tayari imejihakikishia uongozi wa kundi B la mashindano hayo. Kama sio ASEC, Yanga inaweza kukutana na mshindi wa kundi A ambalo hadi sasa kinara wake hajajulikana na mechi yao ambapo siku hii ya leo inakwenda kupigwa, lakini ndiyo itaamua timu ipi inamaliza ikiwa kileleni mwa kundi hilo. Hadi timu hizo mbili zinaingia kwenye mechi, mtu mzima kuitwa TP Mazembe akiongoza akiwa na pointi 10 sawa na Mamelodi Sundowns, lakini inabebwa na kigezo cha kuwa na matokeo mazuri katika mechi ambayo timu zilikutana mwanzoni. Yanga pia inaweza kukutana na mshindi wa kwanza wa kundi C ambalo hadi sasa kinara wake hajajulikana, licha ya kwamba inaongoza na Petro de Luanda ya Angola yenye pointi 9. Kama Al Hilal ya Sudani itapata ushindi ugenini dhidi ya Esperance de Tunis, Yanga itaumana na Petro Luanda katika robo fainali, lakini kama Esperance itashinda na kisha Petro Luanda ikapoteza au kutoka sare na Etoile du Sahel, maana yake Yanga itakutana na Esperance katika robo fainali. Hiyo ndiyo ambayo ama hicho ndicho ambacho kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia na kuhusiana kile ambacho ama ile timu ambayo inakwenda ama itakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Na yote hiyo ni kwa sababu Yanga imeshajikatia tiketi yake ya kufuzu hatua ya robo fainali, huku Al Ahly nao tayari, na kama unavyojua kwamba wote hawa walikuwa katika kundi moja, Al Ahly pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hawawezi tena kuweza kupangwa katika timu katika kundi moja.
Kwa hiyo Yanga kwa sababu ni mshindi wa pili, huenda akakutana na mshindi kati ya TP Mazembe na Mamelodi Sundowns ama Esperance de Tunis pamoja na Petro de Luanda, ambao hao ndio kwa namna moja ama nyingine huenda wakakutana na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hii yote ni kuweza kuhakikisha kwamba wanazidi ama wanakwenda kuiwakilisha katika hatua hiyo ya robo fainali kwa kuweza kucheza mchezo huo. Na kama ulikuwa ufahamu, Yanga hii ndio mara yake ya kwanza katika haya mashindano ya klabu bingwa Afrika kabla ya kuweza kubadilishwa. Kwa hiyo Yanga inakwenda kuhakikisha kwamba wanazidi kuvunja historia na kwenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kama timu nzuri wanayo, lakini pia wachezaji wanao na uongozi mzuri pia wanao. Jambo limebaki kwao kwa ajili ya kwenda kutekeleza kile ambacho kipo mbele yao. Sasa ili usio unapitwa na taarifa kama hizi na nyinginezo nyingi, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.